Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Sarah.
Okay.
E bwana, Sarah inavyoonekana kumbe yuko katika mahaba mazito hivi. Sasa hivi ndo amepata wa kufanana naye.
Si ndio yule yule mshikaji wake wa siku zote.
Si ndio? Yaani mahaba kila siku yanazidi kuongezeka.
Okay. Anakuwa anatupostia tumuone. Unajua kipindi kile kuna aliandikaga SM ile, si watu wakasema kama ni Salah Mendes, si aliweka alichora love alafu kaandika SM, maana watu wakasema kama mara ni Salah na Mendes au ni Salam Mendes. Kwa lakini kumbe ni Sarah Manuel. Huyu mshikaji pia naweza kuona kuna sehemu alikuwa ameposti anamuita si Manuel, si Manuel, anaandika anamuita Manuel. Kwa hiyo ni mpenzi wake, sio Salamu SK yule ambaye nimeona SM, Manuel ambao ndo huyu mshikaji wake kwa sasa anaenjoy naye maisha.
Kumbe ni Sarah Manuel. Kumbe watu bwana wanakuwa wanashadadia vitu pasipo kujua. Haya bwana. Makorokoto akaja akasema ila Saradini naye jamani, si apunguze kubomoa uso wake kawa kama nyundo.
Anambia anazidi kuchonga pua, si mara nini, pua imekuwa nyembamba zaidi. Mbona inaona kama iko kama siku zote tu yani.
Wanasema hivyo.
Anadai kwamba eti pua si kama irefuka sana. Maana kama vile pua ndo kama ile ya siku zote tu.
Ila mbona mshikaji wake pua kubwa?
Ya kawaida. Lihuni fulani hivi limwamba.
Nizaona
Nimepata kufanana naye ndo zile nyimbo zile.
nimepata violent nini?
Kwa maana yake Harmonize sasa hivi baki na mzungu wake, lakini pia naye hapa Sarah yupo na mpenzi wake. Maisha ni kugawana tu. Wewe pita hivi na mimi nipite hivi. Mradi kila mtu apate furaha ambayo anaitaka. Hawezi kubaki single, mwanamke ambaye ana pesa zake, mwanamke ambaye ana ile kesi nayo ilishia wapi? Au walikuwa watu wanatuzuga.
Ya Sarah na nini?
Na kufuka bongo Harmonize Juma Lokole akatuambia kimeumana sasa.
Amekalia.
Wanakuja na
Na Salamu SK anasaidia.
watakuja na watu nini? Watu weupe sijui wavaa nguo nyeupe, sio mawakili wa kutosha kutoka nje.
Kwamba anamwaga mawakili 10.
Kutoka nje.
Watano ngozi nyeusi,
Wazungu na watano rangi nyeupe kwa jamani, na Juma Lokole naga na anatufunga. Haya bana. Kesi ikawa ni kesi, Harmonize anajua. Huenda kwa unakuwa na kesi lakini Harmonize ishaweka tu dawa.
jina ishatangulia.
Ishaweka dawa pale kesi akifika tu kwenda kesho ni twende mahakamani, anapata dharura nyingine, tuache naye tu mama. Akifika tena kule Italy sio kama nikamshtaki huyu kijana arudi Bongo. Harmonize inachoma tu jeshi. Ile kwenye ninapokuwa nawasha sigara hivi navuta, nakuta navuta tu dawa. Ule moshi ule unampumbaza Sarah. Kesi haipo. Alafu kesho unalipo na kagari kake kale na ka drive. Tayari sana.
Hivi lazima pia sometime uishi hivyo.
Sometimes vitu kama vile una makesi kama hayo nini, mara anataka huyu, mara mwenye nyumba anataka umlipe, ufanye repair ya nyumba. Kwa hiyo inabidi sasa nikirudi nyumbani mimi nenda kuchoma tu dawa, yule mwenye jamaa sema nilimpotezea tu, nasema sasa unajua vijana hawana hata hela. Kumbe umepumbazwa kiaina fulani hivi kishikaji.
Kwa sababu mganga nasikia ukishamtajia majina yako matatu ya yule mtu.
Anayekudai.
Sasa kama Sarah anamjua mwanzo mwisho, mtu wake aliyempangisha nyumba lazima amjue.
Ya mwanzo mwisho mfunga ndoa anamjua. Kwa hiyo usijali huyu jamaa mimi kesi imeisha nyingi sana ni hata peji za udaku.
Nikutaja tu. Leta picha, picha zipo.
Kuna maga nakaga na waza yani ni kama kuna waganga wa kuloga kwa picha, basi hamna picha zipo tu yani mimi hata nachukua picha hata Tanasha nenda kumwambia Tanasha nipende, nachukua tena kuitoa hard copy napeleka kwa mganga, mganga huyu ananitesa.
Kuna jamaa bwana alisemaga hivi, nikupe dawa ya demu. Akasema dawa ya demu eh. Akasema eh. Sasa akanipa ile dawa bwana, akaniambia sasa hii unatakiwa uamke saa 8 usiku.
Sawa?
Saa 8 kamili.
Mchawi huo kabisa.
Sawa, kisha amka ile saa 8 unasimama kwenye nyumba yenu mbele. Alafu hii dawa unaifunga kwenye karatasi. Alafu kisha ifunga unarusha upande wa pili wa nyumba. Sawa? Huku unaita jina la yule mwanamke.
Kwa sauti. Kimya kimya.
Yani unanong'ona.
Okay. Yeah.
Kwa kama ni Rosie, Rosie. Rosie naomba uje. Kwa kama hata kama uko Rwanda, Rosie bwana naomba uje.
I say.
Ndani ya hii wiki naomba umeshafika hapa kwangu. Narusha ile dawa nyuma ya nyumba pa. Rosie, nikaogopa.
Mchawi huo.
Mwanangu hapo mlogi hapa. Sasa anaweza akeuka hata akili.
Kwa mchawi.
Hamna, yani hapa unavyorusha hivyo wewe sasa amelala saa 8 ile.
Nimeshtuka
Anaanza kuota.
kwamba kuna mtu ananiita.
Yani Anakuwa na hamu. Yaani mimi lazima niende kwa kapteni.
Kwa maana yake yani hata kama je, kama nifahamu kwa mfano mimi Tanasha nataka nifanye mchezo. Kama nifahamu kama Tanasha labda anaweza kunijibu DM yangu edi.
Kama kufahamu sasa labda anaweza akaota kama kuna kamtu kananiti sasa zikafahamu ila kako
Kuna mtu kanawaka na ni kila siku nimetoka na kako Tanzania.
sasa hapo hivi kama akufahamu iko hivi, lazima uwe umewasiliana naye. Sawa?
Kazi.
Yaani mwege mnaonge, unamlazimisha bwana siuje. Mna mimi siwezi kuja.
Hapo kumbe ni kipengele.
Hata Tanasha siuje.
Kwa waganga polifeli kuweza kuongeza mbinu fulani hivi. Hata kama nifahamu mimi nifahamu.
Tanasha siuje. Maana sasa ile kama dawa ukisharusha sile. Kusema Kili alikuwa ananiambia niende.
Kuna kijana
Hapana bwana, kesho lazima niende.
acha tu niende tu yani. Naisha kamsikilize.
Acha niende kwa Kili.
Kumbe ni dawa. Lakini mapenzi ya dawa wanadai kwamba mapenzi ya dawa wanadai kwamba huwa yadumu kwa sababu zikija yani anakuwa haja kupenda ila tu wewe nguvu za dawa zile yani.
Madawa yapo kumbe. Dumu.
Ila mimi muda ambao nitakuwa na wewe, nitakuwa na wewe Hamisa si Tanasha.
Ila dawa zipo.
Dawa zipo zenyewe. Yani kama nitakuwa na Tanasha au Zari huo muda, yani nitahakikisha dunia imenijua. Hata kama dawa ikija kuisha akaanza kunitangaza kama Dogo Janja, sima nishanga siri ilikuwaje mimi naweza kudate na Dogo Janja ili nioya, ila nishafurahi
Yani sijui anaitwa Kelly.
si ati ilikuwaje?
Mtangazaji sio atugeza.
Yaani mimi yani si ilikuwa yani kwa kweli unajua anakuwa mimi nishagaosha kitambo sana like.
Kwa sababu ukifuatilia maelezo ya Irene Uwoya, unasema mdogo Janja alipita sehemu.
Kuna kitu alipita sehemu. Naye alirusha kwa wazee. Kule kuna Masai na Masai wana dawa sana wale watu wale. Afu arusha nini dogo akasema kwamba Masai Rafiki, hii dawa huyo mrembo anakuja. Akapewa dawa chapu mara moja.
Akachora dawa.
Akaenda dawa akasema sasa subiri nionyeshe Aileen. Aileen njoo, akamrusha juu. Huo ni uchai sana. Najua ni muda ya wazee wa kazi. Wanafu angani sio kama tatu angani kule. Alafu na una logo. Maana yake ukiona hivi ni mwenzetu huyu wanakushukia. Hatari sana. Mimi usipende mchezo ndugu yangu. Usije ukarudia. Wazee wa kazi wanaonaga sana.
Mimi sikurusha, niliogopa.
Ungechanganya maana wazee wa kazi wangekushukia pale akasema twende kazi, twende kazini. Kuna kikao tunaenda kula nyama huku sehemu. Hatari sana, usiombe ndugu yangu.
Aisee, bwana. Mwingine anasema kwamba penzi la stress utalijua tu, sura zao hazina nuru hata kidogo. Yani wanaonekana kama so hata huyu mshikaji yani.
Anajilazimisha kama wako sawa. Yaani ndo mshika jana lazimishwa yani unajua wewe hata maisha hayaelewi yani afu yuko ganzi lishikaji.
Yani
Sala naye ndo hivyo yani. Da. Ndo tu
hao wote manake haongei hata Kiingereza. Wanaongea ile na Kiitaliano.
okay, oh, Makitaliano huko.
Yes.
Okay.
Unajua Sara hajui Kiingereza, hata akiolewa na mzungu ndo nakuaje.
Naye anakuwa Kiingereza chake ni cha kuunga kama sisi huku.